Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi kwa sasa hivi tunapozungumza, Tanzania kwa maana ya mtandao wetu wa reli ya zamani tuna kilomita kadhaa zaidi ya 2700, lakini kwa maana ya malengo ambayo tumejiwekea kwa ajili ya ujenzi wa reli ambayo inaendelea sasa hivi, ambayo reli ya zamani na ya kisasa zitakuwa zinasaidiana, tutajenga zaidi ya kilomita 4700. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni katika kuhakikisha maono ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais wakati alipokuja kuweka jiwe la msingi hapa Mwanza alielezea hayo maono kwa uwazi sana kwamba anataka Tanzania iwe hub, kwa maana iwe ni center ambao logistic au usafirishaji unaanzia kwetu au unaishia kwetu. Lengo kubwa la mkutano huu hasa kwa TRC, najua na wenzangu watazungumzia, ni kuelezea fursa, na fursa mojawapo, one of the opportunities is a private sector participation in the rail industry through open access and public-private partnership. Ni wazi kwamba serikali inataka kuwa na uchumi au maendeleo ambao kila mwananchi atakuwa sehemu ya maendeleo. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ujio wa reli yetu utafanya sasa kwamba mtu afikirii sio lazima ajenge kiwanda Dar es Salaam, anaweza kujenga kiwanda Tabora, anaweza kujenga kiwanda Morogoro, anaweza kujenga kiwanda hapa Mwanza na bado akafikia masoko ya Dar es Salaam. Anaweza kujenga kiwanda mahala popote hapo hapo kwenye along the corridor au kwenye sehemu ambayo reli imepita.